Mtu fulani, kaka mmoja, nikawa namwambia, akawa ananiambia maneno fulani fulani, wewe unajua sijui nini nini. Nikamwambia sawa brother, ninaelewa kile ninachokifanya, nakielewa vizuri. Nikamwambia mimi nitaendelea kufanya, endapo ninakosea basi hakitafanikiwa hicho kitu, lakini endapo ninafanya katika msingi ulio sahihi, hautakuja kuniona ninarudi nyuma wala kukata tamaa, na wala hautakuja kuona kwamba nimechoka, na matunda lazima yataonekana. Utaniona nasonga mbele, naendelea mbele, napiga hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu katika dunia hii wanasema sana na wamejaliwa, kuna watu wamejaliwa kuongea kuliko unavyodhani. Ukikaa kuwasikiliza hautaweza kutoboa katika maisha haya, hautaweza kufanikiwa katika maisha haya, nakwambia. Kwa sababu hata ukianzia kibiashara lazima watu watasema. Ukianzisha hivi watu watasema, wataongea. Sasa wewe ukiwa mtu wa kusikiliza maneno ya watu utafeli. Ukiwa ni mtu wa kupambana, unafanya kazi ili fulani akuone. Sasa unakuta muda mwingine wanapambana ili aone na mchungaji apewe kazawadi, apewe posho. Huo muda hauna. Huo muda ni unaupoteza, mwana wa Mungu. Achana hizo habari. Mimi naambia watu huwa anafanya. Na nishawahi kusema hapo, unakuta muda mwingine kanisani watu wanajua mimi ninalipwa. Akinikuta navyofanya anadhani nalipwa, lakini kiuhalisia silipwa hata shilingi. Unakuta huyu huyu naweza nikadeki ofisini, nikafagia kanisani, nikapanga viti. Huyu huyu nakuwa wa kwanza kanisani badani kuongoza maombi. Unaanzisha praise wakati mwingine peke yako. Sasa watu ambao wasiojua, ambao wamejaliwa kuongea, unakuta maneno yamezagaa mtaani. Huyu unamuona hivyo unashangaa, we anapambana hivyo unafikiri ni bure, analipwa. Analipwa. Unakuta mtu yuko serious kweli, anatangaza maneno kwa watu kwamba fulani analipwa. Wanadhani kwamba kazi ya Mungu ni ya kulipwa tu na mtu. Mungu mwenyewe ndo atanilipa. Unaweza ukashangaa Mungu anafanya kitu kikubwa tofauti na watu wa kanisani kabisa, au tofauti na mchungaji wangu, tofauti na watu wengine. Unakuta mtu mwingine anafanya. Sasa watu wamekalili kwamba wafanye ili waonekane kwa watu fulani. Utachelewa. Fanya ili Mungu akuone na jina lake litukuzwe. Jina lake likutukuzwa, wewe lazima utanyanyuka tu. Mungu akiinuliwa mahali ambapo uliopo, kitu unachokifanya ninakuhakikishia kwa namna yote lazima Bwana akuinue. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Tuko pamoja watu wa Mungu. Unatakiwa na moyo mkuu. Hapa ndo wenye moyo mkuu hawana stay. Kwenye level ya kusemwa, kwenye kutukanwa, kwenye kutengwa, kwenye kusemwa vibaya, kwenye kusingiziwa. Hapa wenye mioyo mikuu ndio wanasimama imara. Lakini ukiwa na moyo mwepesi mwepesi, utapeperushwa wewe. Utapelekwa huku na upepo, utapelekwa huku na huku na huku, utakaa unaeleweka. Kile unachokifanya kinabuma. Unachokifanya kichwa kinavurugika, unaanza kujiuliza mimi ni nini? Mungu yuko wapi? Hapana, ni wewe mwenyewe tu ulivyojiweka. Jiweke katika Mungu. Mwambie Bwana, wewe ndio uko upande wangu. Tetea, tetea. Unafika mahali unamwambia Mungu, tetea kusudi lako. Kwa sababu muda mwingine Mungu anakutetea, anamtetea mwanadamu. Sio kwamba anatetea kwa sababu eti ni wewe. Anatetea kusudi aliloliweka kwako. Anatetea kusudi aliloliweka kwako. Sasa wewe ukiwa unapambana kusudi mchungaji akuone, Mungu anakuacha. Unashangaa, unasema, unaanza kuwaza, unawaza, unashangaa mpaka moyo unapanuka, mara pressure, mara hivi. Unakuta ulishachanganyikiwa. Ndio unasema walokole walichanganyikiwa. Na Yesu asifiwe sana. Haleluya watu wa Mungu. Sijui kama tunaelewana. Ni kwenye kupengelea kwamba unatakiwa uwe hodari na wenye moyo mkuu. Kusema kupo. Yesu mwenyewe alisemwa. Yesu alipitia hizo vita ambazo unapitia leo. Zingine ni zaidi. Leo hii wewe unasema kidogo tu unazila eti. Wewe mtu wa Mungu. Kazi ya Mungu haziriwi. Mungu alichokupa hautakiwi ukizile. Ukizila umeazila maisha yako. Ni sawa tu na kwamba unasema nife, sitaki niishi. Sitaki niishi.
Bwana Yesu asifiwe sana.